Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna video nyingine tena ambayo Juma Lokole bwana kaweza kuiposti. Video nyingine tena ambayo Juma Lokole bwana kaweza kuiposti ya Zari Boss Lady bwana akiwa anafunga ndoa yake hiyo, na mimi nisichoke kukuletea, nitahakikisha kwamba kila kitu ambacho kina wanatusogezea hawa watu basi na mimi nakufikishia kwa wakati kabisa. So katika hii video bwana ni video ambayo inaonyesha Zari Boss Lady bwana akiwa hapa yuko na yuko naona hapa NILLAN ni huyu hapa, lakini pia watoto hao hapo wote wanashuhudia tukio lote jinsi ambavyo lilivyo. Alafu Juma Lokole tu akaja akasema hii sherehe mbona kama sijaielewa. Juma Lokole anasema sherehe hajaielewa, hakuna pasta wala shehe. Namuona shogake Zari Boss Lady anayeitwa Zondwa ndiye kashika mic. Sasa sijui yeye ndiye anawaozesha. Hebu jamani, hebu Juma hebu tuliza kiboribo kwanza. Unaona bwana, so Juma Lokole ameanza kuwa na wasiwasi na hii ndoa, anasema haoni shehe wala pasta. Huyu akaja akasema kwamba she is proving she is happy but wapi? Anasema kwamba huyu anateswa na mapenzi baada ya kuona Tanasha yupo Tanzania, bibi mwenyewe bibi akabidi afunge ndoa. Huyu akaja akasema Zari Boss Lady aliolewa kitambo sana, hii ni party. Anasema na ujinga wako hebu toa hapa, kwani Tanasha Donna Oketch ako na nini? Anasema DIAMOND Platnumz alijua kuna party ndio akaita Tanasha Donna Oketch juu ya kiki ili kumziba Zari, lakini wapi? Huyu akaja akasema kwamba mimi nimeshajua kumuona NILLAN amevaa matching suit na the new papa your boss halali gani? Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba jamani, DIAMOND Platnumz na Zari wameshaachana karibia miaka 6 sasa hivi. Wote wame move on na hakuna cha hali gani wala hali gani. Anasema kwamba unamuona DIAMOND Platnumz yuko heartbroken over this, kweli kabisa. Unaona bwana, so huyu hapa anauliza kwamba hivi kabisa ukimuona DIAMOND Platnumz ni kama vile moyo wake unasikitishwa na hilo. Akaja akasema kwamba na wewe umekaa hapo unapopaona kwamba no umekaa hapo unamuona DIAMOND Platnumz hayupo heartbroken over this kweli? Naona kama kwamba hebu toa tu ya moyoni. Anasema kwamba usiongelee mtu mwingine, jiongelee mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ni episode ya Netflix bwana. Inaonekana safari hii Mondi hajataka kwenda kushoot. So ninaona wamekuja na idea ya ndoa ya Zari Boss Lady pamoja na SHAKIB. Fake ndoa hiyo. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba fake ndoa na watu walioana tangu mwaka jana mwezi wa Ramadhani. Hii ni harusi tu. Mungu ni ngumu kumeza ila mtameza tu na bado hamjasema, yani mpaka mseme. Unaona bwana, huyu akaja akasema pia kwamba Batizali aliolewa mwezi wa 4 na hawakufanya tu harusi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona unaumia sana Juma Lokole, ngoja ya Tanasha Donna Oketch au Zuchu ndio utaelewa. Anasema achana na mambo ya Zari Boss Lady wewe. Huyu akaja akasema kwamba jamani, jamani, punguzeni unafiki Juma Lokole, ndoa si ilishafungwa, hii ni party bwana. Ndoa ilishafungwa, hii ni party. Kwa sababu kwamba ndio maana Mange Kimambi alishasema hii ni fake jamani. Yakaja akasema kwamba yeye hana hata ya kuombea sukari kwa jirani, halafu anakuja kuongelea za Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba na kwa taarifa yako na huyo Mange Kimambi, hiyo sio ndoa, ni party. Ndoa ishafunga kitambo muda tu. Yakaja akasema kwamba ndo kaolewa sasa na hao viberiti, ngoja tuone wataolewa na huyo DIAMOND Platnumz au la. Anasema kwamba au ndo ni kuchezewa tu na kupewa child support. Akaja akasema wewe naye ushaona, walishaoana muda tu, hiyo ni party bwana. Anasema kwamba hebu chill brother, kwa sababu kwamba pasta mwenyewe ni Netflix. Akaja akasema kwamba du, wewe umeona mapema kabisa, kwa sababu kwamba si pasta wala shehe, kwa sababu walishafunga ndoa kitambo, hii ni party tu.
Huyu akaja akasema kwamba ni mimi tu ndo nimemuona Fantana na wigi la pinki. Huyu akaja akasema mimi pia nimemuona. Kwa sababu kwamba kumbe walikuwa wanatuchola. Huyu akaja akasema kwamba kwani si walishaolewa siku zile, leo si sherehe tu au sasa ipo ni nini hapo, shehe wa nini afate nini? Huyu akaja akasema Juma Lokole huwezi elewa, umeshachelewa kwenye shughuli, umekuja usiku wakati wengine tumeanza mchana. Huyu akaja akasema nilizani nishaona yote mwaka huu, kumbe bado nilikuwa sijaona kitu aisee. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndoa tayari, hii ni sherehe tu, na wewe cha umbea wetu Juma Lokole anasema hebu punguza umbea. Huyu akaja akasema kwamba ila Zari the Boss Lady jamani, atafika mbinguni kachoka sana aisee. Kwa sababu kwamba Juma Lokole kumbe nje wenzetu ndoa inafungwa usiku, wachungaji wao ni au kwamba wachungaji wao na mashehe nimewapenda sana aisee. Pati muda gani? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje Tanzania jamani, inabidi muwe na elimu bwana. Anasema kwamba hii ni ndoa, hii ni sherehe, ndoa ishafanya during Ramadhan. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hao walishaoana wakati ule wa Ramadhani. Hiyo ni sherehe tu wanafanya South Africa, na baba yake Zari Boss Lady yuko hapo. Jana alikuwa anasherehekea mdogo wake kuhitimu. Naona wakapanga kumaliza na hiyo. Akaja akasema kwamba your boss is hurting. Anasema kwamba mpelekee dawa za maumivu, atulize maumivu. Hongera sana kwako Zari Boss Lady pamoja na mwanaume wako. Unanikumbusha jinsi gani ambavyo na mimi niliweza kufunga ndoa. Mwingine pia akaja akasema kwamba NILLAN nikapendeza kweli kweli. NILLAN ni kapendeza kawaka kweli kweli. Okay? Sio mbaya.